Hebu nipe mkasa uliotokea kuhusiana na yule shabiki wa Young Africans. Anaitwa mzee nani vile?
Mzee Kadege, mwamuzi wa zamani wa championship.
Mzee Kadege. Mwamuzi?
Mwamuzi wa zamani wa championship. Yeah.
Bana, nini kimemkuta mpaka anaweka ahadi ya kutoa mke kwa huyo Mnandi Jiala, Mnandi Junior?
Kilichomkuta ni kujiamini kwa timu yake kwamba ni bora, sababu ishamfunga Simba mwendelezo mara 6. Kwa hiyo aliamini kwamba anaenda kupata matokeo tena kwa mara nyingine. Hakuwa na shida kwenye kipande hicho, na ndio maana aliweza kuweka ahadi ngumu ya mke wake na kusema kabisa, mke kitu gani bwana? Muona bwana, nitaoa mwingine tu kama vile, kwa sababu alikuwa na uhakika. Sio kweli malengo yake kuwa mwingine, alikuwa na uhakika kwamba atashinda. Lakini mwambie hayo maneno unayozungumza, mimi sitaki maneno matupu, sababu mimi ndo mtimizaji ahadi. Nishafanya hivyo kwa shetani, nishafanya kwa dada yake shetani. Kwa hiyo sio mtu wa kupepesa kwenye kipande hicho. Kwa hiyo hapo umeyakanyaga, umeingia mahali pake. Kwa hiyo usije baadaye ukarukaruka. Maana tukasainiana kama kawaida. Mara pa imeisha. Simu hapokei. Lakini kwa bahati nzuri kwenye comment, baada ya kusema simu hapokei, katokea mdau mmoja kwenye comment, bwana huyo bwana anapatikana nini Vikindu sokoni hapa, na mke wake ukija hapa muulize Mama Kadege, na ni maarufu kufanya biashara sokoni ya mkaa. Ngaona yes, imeisha hiyo. Nishapata location. Kwa hiyo jamaa tukachukua kikundi changu jana, kabla twenzetu tukamfuate mtu wetu. Na kweli tumefika, kwa bahati nzuri tumefikia kwenye tawi la Simba hapa Vikindu Center, tukakuta na wanachama wawili wa tawi lile, wakatupa direction, wakatupa baraka kuelekea kwa mzee Kadege. Kwa hiyo naamini binafsi tulifika vizuri na jambo limetimia, na kama ulivyoona jambo limetimia. Jiko la saa hizi ndio maana naamka saa hizi, wewe ndio unaniamsha. Yaani leo natakuwa nikupige fine. Leo mimi nitakuwa niamke saa 9 mchana.
Mke mmembeba?
Mke tunayo na tunatamba nayo.
Yuko wapi mke wako?
Mke yupo.
Umeweka wapi?
Mweke wapi vipi? Mke yupo, wewe jua mke yupo. Usitake kujua mke tumemweka wapi. Akitaka kujua kwamba mke wa Msimbazi yupo. Yupo sehemu maalum ila yupo.
Mnandi bwana.
Mimi ndo nakwambia yupo. Sababu tulikubaliana kwamba wao wameomba radhi, amenitafuta mdau wake, kumbe yuko karibu kule na Solo, wanakaa wote majirani, kampigia simu aje amsaidie, nikamwambia wewe na Solo hawezi kukusaidia. Sababu nyinyi wote ndo wale wale, wewe nyuma mwiko na huyo nyuma mwiko. Wote mnakaa kwenye mwiko. Sasa nakusaidia nini na Solo kwenye tukio hili? Wewe umeshakanyaga, tulia, mimi nimalize show zangu ili maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo nimewambia msamaha wenu niko radhi kukubali msamaha, kwa sababu hakuna mwanadamu alokamilika, kila mwanadamu ana mapungufu. Na hamna mwanadamu asiyokosea. Kwa hiyo naamini yeye alijiamini kwamba atapata matokeo, lakini mwisho wa picha mambo yamekuwa magumu. Kwa hiyo ninachokiamini mimi binafsi, mke ninaweza nikamrudisha, lakini mpaka dabi hii ya tarehe 3 ipite. Nimwambia kabisa dabi ya tarehe 3 ipite. Hamna na nini wametaka kutoa na hela, akamwambia hela yenu baki nayo. Hela sio shida zangu. Na wala sio shida ya wana Simba hela. Shida yetu sisi ni kupata jiko ambayo tumeahidiwa. Jiko tumelipata na tunalo na tunatamba nalo mpaka dabi iishe. Mwenyewe analia anasema sasa dabi ikiisha tukifungwa tena itakuwaje? Anakuambia sasa. Utajua wewe sasa hapo itakuwaje. Lakini anazungumzika. Kwa hiyo mimi naamini binafsi baada ya dabi ikiisha basi niko tayari kufungua meza ya mazungumzo.